CCM oye! Ukonga safi! Zingiziwa safi! Wangapi watamchagua Waitara na mheshimiwa diwani wanyooshe mkono. Usiponyoosha mkono we mchawi. Ndugu zangu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wananchi wa Ukonga, mimi naitwa Hussein Mohamed Bashe, ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora. Ndugu zangu, na ningetumia nafasi hii kumpongeza sana Waitara. Leo toka asubuhi nimekuwa nazunguka zunguka maeneo haya, nimegundua kumbe hili jimbo la Kiumeni. Hili ni jimbo la nini? Kweli kweli kabisa kabisa, na linahitaji mwanaume shupavu. Ndugu zangu, nimekuja kuungana na wenzangu kuomba kura. Tunaomba kura ili mumchague ndugu Waitara, lakini vile vile mumchague mheshimiwa diwani wa kata hii. Mwaka 2015 taifa letu liliingia kwenye uchaguzi, na tulipofanya uchaguzi vyama vyote vilikuja na wawakilishi wao ili kuomba ridhaa mbele yenu. Siku zote kwenye uchaguzi kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni chama na ilani yake. Jambo la pili ni utashi wa mwanasiasa kuwatumikia watu na utekelezaji wa ilani. Waitara na diwani wa kata hii waliomba ridhaa kwenu, mkawachagua, wakaingia kwenye vikao vya utekelezaji na uamuzi. Wameenda kupima maji, wameona mabasi na magari waliopanda hayawezi kuwasaidia kuwafikisha wananchi wa Zingiziwa kule ambako wao walikuwa wanatarajia. Mwanasiasa yoyote mwenye akili timamu anafanya maamuzi kwa maslahi ya watu wote. Nimetembea, nimeona mna kero kubwa ya maji, ambao kuna mradi wa maji wa Ngobedi ambao unasimamiwa na unafadhiliwa na Benki ya Dunia. Waitara akatafakari, ili mradi huo uweze kuwafikia wananchi wa Zingiziwa nifanye nini? Akaamua kuteremka katika basi alilopanda kuja kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Lakini mna kero kubwa ya zahanati katika kata hii. Zahanati yenu haijakamilika. Kule alikokuwa walikuwa hawana majibu ya kukamilisha zahanati hiyo. Kama angehitaji mshahara wake angebaki akawa anavuta posho za bunge, anakaa bungeni, baada ya miaka 5 anakuja anasema, mnajua sisi hatukuwa na serikali. Akatafakari, akaamua kuchukua hatari kubwa ya kuacha ubunge kuja kuwaomba ridhaa. Lakini mna kero kubwa ya barabara za mitaani. Zipo barabara za Nzasa na maeneo mengine ambazo ni kero kwenu. Waitara akatafakari afanye nini ili kutatua kero hiyo. Jambo la kwanza, akaamua kushuka kwenye basi alilopanda ili aje ajiunge na Chama cha Mapinduzi, aungane na wabunge wa CCM kuibana serikali iliyoko madarakani kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Leo wanapita wanasema, oh, Waitara kanunuliwa, oh, Yaani siku hizi imekuwa ni fashion. Ukihama kutoka kwenye vyama vya upinzani kwenda CCM umenunuliwa. Umefanya nini?
Kwani njugu huyo
Wanasema umefanya nini?
umenunuliwa?
Lakini ukihama kutoka CCM kwenda kwao, wewe kamanda mpiganaji. Akili hiyo.
Si akili.
Lazima tuheshimu utashi na demokrasia za watu. Lakini ipo hoja dhaifu, wanasema kurudia uchaguzi ni gharama. Nataka niwape elimu ndugu zangu. Taifa letu mwaka 92 tuliingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Tukafanya uchaguzi mwaka 95. Tunaongozwa na katiba na sheria. Tunaongozwa na katiba na nini? Tunapokuja kwenye uchaguzi, mgombea anakuwa amedhaminiwa na chama chake. Tunaingia kwenye uchaguzi muda wa uongozi unapokwisha, ama mgombea anapofariki, ama mgombea kiongozi anapojiuzulu, ama anapohama chama. Mimi nataka niwaombe ndugu zangu, hasa wabunge wenzangu wa vyama vya upinzani, kama tunadhani demokrasia ya kufanya chaguzi ndogo ni gharama, tupeleke sheria bungeni, tufanye mabadiliko ya katiba, tuondokane na mzigo huu, ili mtu akihama chama anahama na ubunge wake na udiwani wake. Lakini tusirudi. Nataka niwape mfano. Alihama Nyalandu. Mliwahi kumsikia mbunge anaitwa Nyalandu? Alitoka CCM akaenda upinzani. Hakuna kiongozi wa CCM aliyesema amenunuliwa Nyalandu. Tuliheshimu maamuzi yake. Hatukusema uchaguzi mdogo wa Singida ni gharama. Tulienda kwenye uchaguzi na tukashinda jimbo. Lakini leo Waitara eti kanunuliwa. Hoja ya hovyo kabisa. Mwanasiasa anapojiunga na chama cha siasa kuna mambo anaangalia. Jambo la kwanza, anaangalia itikadi, anaangalia katiba, anaangalia mwelekeo na sera za chama husika. Hata mimi leo siku CCM ikiacha kusimamia maslahi ya wananchi, ikaacha kusimamia maslahi ya wanyonge, sintakuwa sehemu ya dhulma hiyo, nitaondoka. Lakini pale ambapo unaona chama chako hakisimamii maslahi ya watu, kinaangalia maslahi ya viongozi na watu wachache na genge la watu wachache, na wewe kuendelea kuwepo pale, maana yake huangalii maslahi ya wengi, unaangalia maslahi yako binafsi. Lazima tuheshimu demokrasia, lazima tuheshimu namna ambavyo tunafanya siasa katika nchi. Jambo jingine ambalo nataka niseme, na mimi nataka niwaambie watu wa Ukonga juu ya swala la msimamo wa Waitara, sio jambo la kutilia mashaka. Mimi nimemfahamu Waitara mwaka 2008 akiwa katibu wa Umoja wa Vijana mkoa wa Tanga, akatofautiana na kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana iliyokuwa chini ya Dr. Emmanuel Nchimbi, akatofautiana na viongozi wa makao makuu ya CCM juu ya jambo la msimamo, juu ya jambo la nini? Akawa na msimamo wake, viongozi wake wana msimamo wao, wakamlazimisha kubadilisha msimamo. Waitara akakataa, akajiondoa CCM, akajiunga Chadema. Alipojiunga nao alikuwa kamanda. Ameondoka kurudi nyumbani, anaambiwa amenunuliwa. Watuambie mara ya kwanza walimnunua kwa bei gani, kama walimnunua? Hizi ni hoja za hovyo sana katika nchi hii. Hii ni hulka ya watu ambao hawataki kuheshimu watu kufikiri. Na mimi nataka niwaambie wanasiasa wenzangu jambo moja. Kama kweli unatafuta mabadiliko ya kweli katika nchi hii, njoo CCM. CCM ndiyo chama pekee katika nchi yetu ambacho kinaheshimu mgongano wa fikra na mawazo.
Ndiyo chama pekee ambacho viongozi tunatofautiana hoja, tunavutana kwa hoja, na siku ya mwisho hoja yenye nguvu inapita, wote tunaiheshimu, tunasonga mbele. Vyama vingine haviruhusu watu kufikiri, bali vinataka zidumu fikra za mwenyekiti. Jambo la ajabu kabisa. Haiwezekani mtu akitumia utashi wake tunapita kuchafua heshima yake. Ni lazima siasa hizi katika nchi yetu zife. Jambo jingine ambalo nataka niwaambie ndugu zangu, kule bungeni tuna kambi hizi, kambi ya Chama cha Mapinduzi na kambi ya upinzani. Tunapokuwa ndani ya bunge, mwenye jukumu la kwanza kuisimamia serikali iweze kutimiza wajibu wake ni wabunge wa CCM. Ndio wenye serikali, ndio wenye nini? Tunakuja mtuongezee Waitara ili twende bungeni kuisimamia serikali, ili twende bungeni kuihoji serikali juu ya namna gani inagawa keki ya taifa hili. Na sisi tunaomfahamu Waitara hatuna mashaka naye juu ya swala la msimamo, atawawakilisha wananchi wa Ukonga bila matatizo yoyote. Ndio maana tumekuja ili tuwaombe nyinyi mumchague siku ya tarehe 16. Jambo jingine ambalo nataka nitumie fursa hii kuwaomba tume ya uchaguzi, tendeni haki, msiwape sababu wenzetu ya kulalamika, kwa sababu sisi jimbo hili tumekwisha shinda.